Ni hatua nzuri kubana matumizi kwa sababu inasaidia kupata rasilimali fedha za kutosha kuzielekeza kwenye miradi ya maendeleo. Lakini jana hapa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Utumishi, ametupa takwimu za watumishi hewa ambao wameondolewa kwenye payroll ya serikali na hivyo kupelekea serikali kuokoa shilingi bilioni 19 kila mwezi kutokana na swala zima la watumishi hewa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba nipate ufafanuzi kutoka kwa Waziri wa Fedha. Taarifa ya gharama za watumishi tunazipata kupitia taarifa ambayo kila mwezi Benki Kuu inaitangaza, inaiweka kwenye tovuti yake na kuigawa pia, Monthly Economic Review. Monthly Economic Review ya mwezi Agosti mwaka 2015 inaonyesha kwamba wages and salaries ambazo serikali ililipa mwezi Juni mwaka 2015 zilikuwa ni shilingi bilioni 456. Monthly Economic Review ya mwezi Agosti mwaka 2016 inaonyesha kwamba wages and salaries ambazo serikali imelipa kwa mwezi Juni mwaka 2016 ni shilingi bilioni 534. Kwamba kuna nyongeza ya gharama za mishahara ya kila mwezi ya shilingi bilioni 78. Waziri wa Utumishi jana ametuambia wanaokoa shilingi bilioni 19 kila mwezi kwa kuondoa watumishi hewa. Taarifa ya Benki Kuu inaonyesha kwamba toka serikali hii imeingia madarakani, gharama za watumishi kwa mwezi zimeongezeka kwa shilingi bilioni 78. Mheshimiwa Mwenyekiti, watumishi hewa wameondolewa, ajira mpya hakuna, nyongeza ya mishahara imesimamishwa, lakini gharama za wages and salaries zimeongezeka kwa bilioni 78. Haieleweki. Kuna mmojawapo kati ya hawa wawili anadanganya umma. Ama zoezi la watumishi hewa ni publicity stunt, au BOT serikali inatumia fedha kwa matumizi mengine, afu BOT inasema ni mishahara. Kwa hiyo naomba nipate maelezo ya Waziri wa Fedha kuhusiana na jambo hilo.